Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea yale matukio yote ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka mkoani Moshi na tunakutana na taarifa ya kusikitisha ambapo binti auawa, mwili watupwa shambani. Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Kibosho Kirima katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ameuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwakatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili. Mary Mushi anayekadiriwa kuwa na miaka takriban 30 aliuawa kisha mwili wake kutupwa kwenye shamba la nyumbani kwao. Mauaji haya ya kutisha yamefanyika usiku na watu waliotekeleza mauaji hayo walifika nyumbani kwa marehemu na kumpigia simu majira ya saa 3 usiku kisha kuondoka naye na kufanya unyama huo, na mwili wake uliokotwa kesho yake katika shamba la nyumbani kwao. Uongozi wa serikali ya kijiji unasema umetoa taarifa kwa jeshi la polisi na tayari uchunguzi umeanza. Mwili wa marehemu umechukuliwa na makachero wa polisi kwa uchunguzi na kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kueleza kuwa wanamshikilia mtu mmoja na kwamba uchunguzi unaendelea ili kuwakamata wote waliohusika na tukio hilo. Kamanda amesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa tukio hilo limesababishwa na wivu wa mapenzi na kwamba uchunguzi bado unaendelea. E bana, hii ni taarifa ya kusikitisha kutoka katika mkoa wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro ambapo kumetokea mauaji ya ndugu yetu Mary Mushi ambaye amekatwakatwa mapanga sehemu za mwili na kutupwa shamba la nyumbani kwao. Sasa kwa taarifa ambazo ni za awali kutoka kwa jeshi la polisi zinadai kwamba ni wivu wa kimapenzi, japo bado uchunguzi zaidi unaendelea. Sasa ngoja nikasome kwa comment kutoka kwa wale ambao wamekuja comment kuhusiana na posti hii hapa. Kuna comment ya New Pendo anakuambia asante Yesu, kumbe walitumia simu, acha wakamatwe mashetani hao. Lakini kuna comment ya Dula Clever anakuambia watuhumiwa kama hao wakijulikana wanaenda jela kufanya nini? Si bora wanyongwe tu. Lakini kuna comment ya Jimmy anakuambia vita ya ng'ombe na Geita kwa sasa ipo huko kwenu. Lakini kuna comment ya Ismail Phillips anakuambia ile akili ya pesa mmepotezea wapi? Sasa hivi mnawaza mapenzi, ile yake ya duka imeenda api? Acheni hizo mambo za hovyo kabisa chaga. Lakini kuna comment ya France D anakuambia mapenzi Moshi yameanza lini tena jamani? Sitakubaliana, sisi ni pesa, hapo itakuwa ni wivu wa maendeleo. Lakini kuna comment ya Swift Swift anakuambia ngikukaba nyakundu nyakungile ekakao. Jamani, kama vile ameandika Kiganda hapa. Lakini kuna comment ya Dalali Joseph anakuambia ndugu mwandishi, miaka 30 sio binti, au kaandika kitenge au hando. E bana, okay sawa. Lakini kuna comment ya MCS anakuambia Arusha na Moshi siku moja migomba na mikahawa itaongea na waambia walai. Lakini kuna comment ya Martin Leonard anakuambia so beautiful but is dead, it is very pain. Lakini kuna comment ya official Julius Evans anakuambia du, Wachaga siku hizi tumekuwa na roho za kutisha sana. Lakini kuna comment ya Karidi anakuambia hawa kibosho sijui vipi kila mara wanakatana mapanga. Haya mambo ya visusio sio poa kabisa. Visusio hii ni damu ya ng'ombe ambayo wanaichemsha, lakini end of the time wanakunywa. Sasa jamani, kama vile anazungumzia hii mambo za kunywa damu hizi ndo mambo pekee ambazo zinasababisha mabalaa. Lakini kuna comment ya Saima anakwambia sio mapenzi, lakini ulizieni vizuri, tuishi kwa heshima, hakuna mwema tena duniani. Lakini kuna comment ya Zimane anakwambia Muda mwingine ni visasi vya Maxi. Lakini kuna comment ya Manga Vimana anakuambia Wachaga wa kibosho, nimewavulia kofia. Lakini kuna comment ya Msheria Adamu anakuambia hao wakipatwa jamani, wewe mfano kwa wengine wenye tabia kama hizo. Lakini kuna comment ya Hussein Shost anakuambia niliposoma binti nikajua mwanafunzi, ila kwa nini Wachaga mmegeuka kama Wakuria? Lakini kuna comment ya Tausi Jim anakuambia Wachaga mna dunia yenu, hii sio yenu, mnachinjana tu kama kuku. E bana, kuna comment ya Elizabeth Peter Mguna anakuambia kumekucha Moshi. E bana, comment ni nyingi sana kuhusiana na taarifa hii hapa ya kusikitisha kutoka kule mkoani Kilimanjaro Moshi hapa, baada ya Mary Mushi kudaiwa kufariki dunia baada ya kukatwakatwa na mapanga na watu wasiojulikana. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kuletea zile stori zote ambazo zinapatikana kupitia mitandao.